Ulipe kodi zote stahiki za mapato kwa wakati. Lipa kwa wakati, basi utakuwa hakuna matatizo katika hilo. Jambo la pili, kuwasilisha ritani na lipa kodi zako zote stahiki kwa wakati. Jambo la tatu, ulipe kodi ya zuio, yaani SDL na Pay as you Earn kabla ya tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Na jambo la nne, wale wenye madeni ya muda mrefu walipe sasa. Na jambo la tano, wasilisha ritani ya VAT na ulipe kabla ya tarehe 20 Juni 2022.
Dira ya Mamlaka ya Mapato ni kuongeza makusanyo ya kodi za ndani. Sasa katika kuongeza makusanyo ya kodi za ndani yanaendana pia na kuwajengea wale watu uhiari wa kulipa kodi za ndani bila kutumia mabavu. Watu wajisikie wenyewe kulipa kodi, watoke waje walipe kodi kwa hiari, ili sasa mapato ya ndani yaweze kuongezeka na yaendane na dira ya Mamlaka ya Mapato. Lakini pia dhamira ya Mamlaka ya Mapato ni kufanya ulipaji wa kodi kuwa mwepesi na watu wafurahie huduma zile mbalimbali. Kama hapo tumetoka kuzungumza habari ya sensa, ni mojawapo ya huduma ambazo zinafanyiwa kazi kutokana na makusanyo ya kodi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba swala la kodi ni swala la msingi sana katika kujiletea wenyewe maendeleo.